Si hivyo tu, kiwango anachokwenda kulipwa mchezaji yule,
Mm. Mm.
kuna hata vilabu vya Ulaya hawalipwi pesa hiyo.
Eh, bwana wewe.
Yeah. Ni pesa mingi sana.
Baadhi ya wachezaji.
Mm.
Yaani ni kama mtu anaenda kulipwa karibu mara 8 alivyokuwa analipwa hapa.
Eh.
Pesa kubwa sana. Sasa kama unamzuiaje mtu, unawezaje kumwambia Miquissone usiondoke?
Mm.
Kwa sababu hii naona kwenye malalamiko watu wanalalamika, unawezaje kumwambia mtu leo jemedari kwamba kuna kazi nakupa na kulipa mara 8 ulikuwa unalipwa sasa, ukaacha.
Mm. Mm. Ukaacha.
Na hii ni career ya mchezaji.
Maisha.
Anaenda klabu kubwa, analipwa zaidi na anakuwa kimpira.
Mm.
Kwa hiyo ukifikiria vitu hivyo kuna jinsi ya kuzuia.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo angalau hii tulijiandaa mapema kwamba bwana, kwa hali halisi huyu ataenda. Sasa hili la Chama limekuja yani wakati hatuna mpango.
Buba.
Na kibaya zaidi msukumo ukatoka kwa mchezaji mwenyewe. Jamani, mimi nishafanya kazi Simba, katika historia yangu ya kucheza mpira sio kucheza season 3 club moja.
Ndio.
Hapa nimebaki miaka mitatu, nimeachieve kila kitu, nimekuwa MP, nimepeleka Champions League, nimeingia kwenye makundi, nimepeleka kwenye quarter finals. Na umri, yes, na umri wangu umekwenda, na hii offer nimepata, pengine sitapata offer kubwa hii katika career yangu, Nimeshaingia kwenye miaka 30.
Chama huyo. Acha nikamalizie
Sasa Chama yaani kwa ngumu.
Unaacha.
Hey, kwanza kocha kwamba kocha baadhi kwamba baba apambane na kocha. Chama mwenyewe akaanza kupambana na kocha. Vita. Kocha anasema hii kitu mimi sielewi. Akamaliza kocha kupambana sasa na mwekezaji akubali.
Mm.
Nafikiri hii sasa ndio kwa vita ya mwisho.
Mwekezaji.
Sasa ikafika mwekezaji akasema no no.
Mm.
Sasa wengine ni washauri. Tukamwambia huyu mchezaji sisi tuna right ya kumuuza kwa sababu kwanza Chama ndiye amesaini miaka miwili sasa ndio ilikuwa inaanza. Hii miaka miwili hii ndio ilikuwa inaanza sasa. Sasa nikamuuliza mwekezaji, ndugu yangu, tukimzuia mchezaji kwa sababu kwanza kiwango mkataba ambao tumeweka huko anakwenda kupata ni kama mara 3 mkataba huu. Na mkataba unaolipwa Chama, hakuna mchezaji Tanzania ambaye analipwa aliyokuwa ameingia hapa. Hakuna mchezaji Tanzania analipwa
huo ambao angeutumikia miaka miwili Simba.
ambaye anaweza kutumikia sasa hivi. Hakuna mchezaji Tanzania analipwa by far.
Kwani unajua mikataba ya wachezaji wengine?
Najua.
Wewe wachezaji wa Yanga yote unajua mikataba yao?
Shehe,
Unaijua? Unaijuaje na wewe?
najua.
Unajua kupitia nini?
Kwa hiyo atakuwa
Ujasusi.
Kwa hiyo mnawafanyia ujasusi
Eh?
Tunafanya
Yanga?
Ah, bwana eh.
ujasusi.
Mnawafanyia ujasusi Yanga na Azam?
Kuna ujasusi wa mpira.
Eh.
Ndio, Yanga na Azam mnawafanyia ujasusi.
Yaani hiyo ni yes, lazima ujue kwa sababu unaposhindana
Kiasi unajua payroll yao yote.
Eh.
lazima ujue. Hata kwa mfano wakati niko kwenye ile mifuko hii, lazima ufanye ujasusi kujua wakati
Mm. Eh, kujua
Kujua wenzio wanafanya.
tunashindanisha wanachama.
eh.
Kitengo cha idara ya masoko lazima ufanye ujasusi kujua mwenzako anafanya nini na mimi iweze kushindana.
Eh, kujua anafanya nini?
Kwa hiyo na wewe pia uko tayari kwamba inawezekana watu wanakufanyia.
Unajua anafanya. Lazima.
Kwa hiyo kwenye ujasusi wako wewe unaonyesha kwamba hakuna ambaye mchezaji ambaye analipwa kile ambacho Chama angekwenda kulipwa.
Hakuna.
Hayupo.
Hayupo.
Sawa, twende MAGORI.
Na ile mikataba yote sinachukua, hiyo mikataba yote sinaingia kwenye system yote na yote inajulikana.
Ndio. Mm.
Sasa naambia mwekezaji, huyu mchezaji tukisema tuna right ya kumzuia kwa sababu tuna miaka miwili, tumwambie akibaki hapa, je, atakuwa na input kwamba tukuuzi bana?
Mm. Mm.
Kwa nini asiwe nayo?
Si mkataba.
Alikuwa anaenda kulipa mara 3 alicholipwa kwa. Na nyinyi sasa kumemfanya roho mbaya.
Angekuwa na kinyongo.
Alikuwa na kinyongo.
Mm. Mm.
Angekuwa na kinyongo definitely. Kwa angekuja hapa angefanya kinyongo, angefanya mruhusuni aende.
Mm.
Ametupa kila kitu after all.
Kila kitu.
Ametupa kila kitu Chama. For 3 years Simba ni Chama, Chama ni Simba. Ndio ukweli huo.
Mm.
Lakini pia mmemlaumu sana kwamba anatumika wakati fulani.
Hata siku moja.
Tumewahi kusikia mmoja kati ya viongozi.
Hizo ni reaction, mtu anatoka kwenye mpira, mtu
Wakati ule wa Hans Poppe ile, wakati ule
Yes,
ile
kwamba huyu ni Chama mnayemjua nyinyi huyu.
yeah. Na ni mjumbe. Yes. Yes.
Chama yule yule, Chama yule. Ah, inawezekana labda ilikuwa kauli tu ya
Hapana, lakini inatoka kwa mjumbe.
unajua. Sikiliza.
Ndio.
Ngoja
Haiwezi, anaacha wapi ujumbe wake?
niwaambieni. Mtu akitoka kwenye mpira pale
Kuna mihemko.
Ndio.
ameshapoteza.
Mm.
Hiyo wanasema hii mtavunga basi.
Watu jinsi ya kuhandle ile inatofautiana.
Ndio.
Kuna mwingine hawezi kuhandle mhemko, lakini ukimswali ile baada ya wiki moja atalisema tofauti.
Mhm. Mm, atakuwa ametulia.
Kwa hiyo
Anabadilisha.
Hata kesho yake.
hiyo ni madhaifu. Hata baadaye kesho yake
Kwa hiyo hiyo unaichukua kwamba pamoja na shutuma alisema.
alisema kwamba hivi
Alishutumiwa Chama.
Mhm.
Haya, tuendelee.
alishutumiwa kwenye game moja kwamba hivi, lakini hiyo ni mihemko na inamtokea kila mchezaji, sio lazima kila mchezaji game zote afanye.
Mhm.
Lakini Chama kwa kweli amekuwa ni mchezaji mkubwa sana.
Mhm. Ndio.
Amekuja Simba kwamba Simba pia amekuwa Alivyokuja Simba sio alivyoondoka. Kwa maana ya status. He's a big player in Africa. Afrika nzima inamfahamu.
Ndio.
Kwa hiyo niseme hili jambo kidogo lilikuwa zito sana, kwa sababu lilikuja ghafla sana na likachange situation nzima ya usajili na scouting ya ngumu sana ya kumpata mchezaji wa aina ya Chama. It was a difficult exercise ambayo haijapata kutokea. Kwa sababu unapomuuza mchezaji kama Chama ambaye alikuwa ndio playmaker wa timu, lazima ufanye vigezo vikubwa sana kwamba nani anakuja sasa kusaidia angalau. Sio lazima wafanane, lakini angalau kocha lazima aseme sasa, okay, nafanyaje kupata mtu ambaye anaingia kwenye timu?
Sifanye rudi.
Kwa sababu anasema lazima tumpate mtu ambaye anakuja kuingia kwenye timu.
Ndio.
Kwa sababu unaposajili wachezaji, kuna wachezaji unasema hawa wanataka waka challenge squad, lakini nataka mchezaji ambaye kwa nafasi ile aingie kwenye timu. So replacement ya Chama na Miquissone, lazima tutafute wachezaji ambao wanaingia kwenye timu, kwa sababu the existing squad tulionao hatuna profile, wachezaji wenye profile ya namna ile.
Mtafute na muda bado.
Mhm.
Kuna wengine unawaingiza wakacompete.
Kazi hiyo Magori, baada ya kuifanya mkajua Miquissone anaondoka, Chama anaondoka, wanaoingia wanakuja moja kwa moja kwenye squad. Mmewapata?
Ndio hicho ambacho nimeuliza. Yaani bado
Tushapata.
Ni nani na nani?
si tayari.
Tushapata.
Nani na nani?
Nani na nani?
Tulishawapata.
Nani na nani?
Warithi wa Chama
Nani na nani?
Yes.
Mrithi wa Chama na mrithi wa
Yes.
Miquissone.
ni nani na nani?
Yes. Kwanza
Ili
Ni nani na
siku moja
wanachama wajue, maana pressure
nani?
Mauli, siku moja hapa, siku
iko hapo unajua.
Mm.
moja nadhani wakati nani wakasema anarudishwa Ajibu.
Pressure iko hapo.
Kuna maswali tukauliza mkatuuliza sana hapa, ina maana Ajibu ni replacement ya Chama.
Mm.
Sasa Magori hii nadhani hebu huko hapa.
Magoli huku hapa ndo ameshasema kwamba wamewapata.
Ngoja nikwambie.
Nani na nani?
Warithi wa Chama tumewapata
Eh?
Yes, ni nani?
na tunaomba siku ya Simba Day.
Aha.
Oh.
Ndio start.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie vitu vingine vinaenda kwa utamu.
Kweli Magoli hayuko mbali, atachukua fomu ya ubunge.
Hapana. Hapana.
Eh, eh, eh,
Ngoja, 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 ngoja.
Anaenda kwenye fomu ya ubunge.
eh.
Gloria.
Ngoja nikwambie.
Mm.
Siku ya Simba Day mtawaona.
Mm. Simba Day.
Magori,
No, nawatambulisha pale.
Mtawaona.
naomba swali moja.
Mhm.
Ina maana unalenga nini Simba Day kuja kumtambulisha mchezaji ili klabu ipate kiasi kikubwa cha pesa kwa sababu ya fans wake watakuja kuangalia wachezaji wapya?
Mhm.
Na moja, mbona Simba Day tayari limekwisha jitangaza? Hata ukisema kuna wachezaji wapya, watu watakwenda kuona wachezaji wao. Nini mantiki?
Mhm.
Au unapompata mtu ukaamini kwamba huyu ni right replacement ya Chama, unaogopa nini kusema kwamba ndo huyu?
Mm.
Ngoja nikwambie.
Mm.
Ile replacement ya Chama kwa maana ya uchezaji, kwa maana ya scouting na Miquissone tayari tumewapata.
Mm. Mm.
Wanaingia kwenye timu.
Wataja ndio
Ambao ni nani na nani?
Utawafahamu tu.
Kama ushampata mtu wa kuchukua
Utawafahamu tu.
Kwa hiyo ndio kwenye Simba Day, kwenye Simba Day.
nafasi ya Miquissone, ushampata mtu wa kuchukua nafasi ya Chama na una uhakika these guys wanakwenda kufanya kazi ile, nani na nani, tuambie.
Yes.
Hao watu ni watu wakubwa.
Au tunaiboost Simba Day.
Au mrithi wa Chama ni Banda?
Ngoja nikwambie. Hayo umesema.
Ni Nyoni,
Mimi katika wachezaji.
Eh, eh, oh,
Osman Pape,
Ngoja nikwambie.
eh,
Sako,
Unajua kuna vitu vingine,
hawezi kusema kwa sasa hivi.
Ikamuti.
ngoja nikwambie.
Tunarudi.
Magori basi kidogo.
Tunarudi, tunarudi.
Bado tuko na wewe.
Ngoja nikwambie.
Tunarudi.